Anapisha mpaka mipango na wanawake bana. Sasa muda wote mtu atokee, atokee muda wote nakuja nakuja. Ah, mwenye alishaanza kuwa mbaya. Sasa ndio nini hasa naye kunisubirisha mimi muda wote huko? Muda wote mimi nasubiri mtu utokee utokee ndio nini hasa?
Na simu nilikuwa na Lucy na tuliongea kwenye simu.
Sasa hii mambo ya Lucy na mimi kunisubirisha vinahusiana nini yani? Yaani hapo Lucy na mimi vinahusiana nini hapo?
Kwa hiyo Lucy sasa hivi ndo kaondoka. Mimi nikaamua niogeoge nije.
Ah, sema umenitia nini sasa?
Si unakumbuka nilikudokezea kuhusu Lucy ana kaka yake ambaye ni wizard wizard na mambo fulani fulani hivi.
Wizard wizard yani nani sasa? Yaani wizard ni nini yani?
Mganga.
Asema mganga sasa usilete mambo mengi hapo. Ehe, sema.
Sasa bwana, leo Lucy alikuja nyumbani kwangu. Kutokana na ile issue yake iliyotokea, akanielezea. Mimi nikamwambia, si unakumbuka uliniambia kaka yako ana mambo fulani fulani hivi ya wizard wizard. Mara ya kwanza si alikusaidia, twende sasa hivi pia akusaidie. Tukawa tunaenda, kipindi tupo njiani, Lucy akampigia simu kaka yake amwambie tunakuja. Kaka yake akamwambia mnisubiri sehemu, sasa hivi na wagonjwa wengi. Kipindi tuko pale na Lucy, Elias akanipigia simu. Si unajua siwezi kupokea simu ya Elia nikiwa karibu na Lucy. Nikawa nimetoka kwenda kupokea ile simu.
Ngoja ngoja ngoja. Elia akakwambia nini kwanza? Mbona unaenda haraka haraka hapo kwa Elia? Akakwambia nini Elia?
Amna jamani, huyo mwanaume wewe. Elia alikuwa anauliza tu kuhusu mke wake, nikamkataa.
Ehe, haya, tuendelee hapo.
Sasa nilikuwa naongea na simu na Elia kule, nimemaliza hivi. Ile narudi nakuta Lucy kasimama na yule mganga wetu.
Nini? Yaani yule mganga tunamtumia sisi.
Ndio anatufanyia mambo.
Kasimama na Lucy.
Sasa katika maongezi yale alikuwa anaongea, inamani, yani pale nimeelewa kabisa, inamaanisha hata ukiwa na dizo unaelewa yule ni kaka yake Lucy, mganga ni kaka yake Lucy.
Eh! Mbona nachoka sasa?
Yaani wewe hujashangaa. Yaani ulivyoshangaa hivyo hivyo mimi ndo nimeshangaa. Yaani tena unajua nimeshangaa.
Yaani mganga ni kakake na Lucy.
Ndio, yani mganga wetu yule ambaye anatufanyia mambo yetu ni kaka yake Lucy.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaenda kumloga mume wake shemeji mtu kwa
Shemeji, yani tunaenda kumloga mtu kwa dada yake.
wewe amekuona hajakuona kwanza?
Mimi hakuniona. Yaani nilivyokuwa naona wako busy na maongezi yao, mimi nikarudi taratibu. Nikakimbia kama paka kanusa bomu. Unahisi kuna nini hapo? Nini kitatokea akijua yule mganga?
Ya, lakini sasa si hajui. Si hajajua bado.
Hajui tena? Hey.
Bado hajajua kwamba ni sisi.
Hamna, huwezi jua, labda anajua ni sisi. Na akijua je? Si unaona kabisa hapo kinaturamba. Wewe utatolewa masikio, mimi sijui nitatolewa nini.
Sasa kuchanganya hapa hapa ndipo nyali mbaya, kichwa kinauma hapa. Nimemeza panado lakini naona bado bado. Nataka niende hospitali hapa.
Na wewe kichwa kinakuuma.
Eh, kwani nawe kinakuuma? Mbona umeshangaa?
Wewe acha tu, yani leo mimi kichwa kinaniuma, yani hata kuja hapa mimi nimejilazimisha.
Kichwa kinakuuma. Na wewe?
Ndio.
Ah, ndo kashaanza kufanya mambo yake huko kakake.
Hajajua bwana. Angekuwa amejua asingetuacha salama kabisa.
Au ile dawa wakati tunatafuna tulikosea. Wewe ulimeza kweli ile dawa hii?
Nilimeza bwana, labda wewe ndio uliniliwe, wewe ulikosea masharti.
Mimi nimeza, mimi si mwanaume, mimi mikazo ninayo.
Mikazo gani bwana? Labda wewe ndio umetema, kwa sababu mimi nilimeza kabisa. Na tulikuwa tunatafuna wote pale, uliona kila mtu amemeza hajatema.
Au ile dawa ndo inaanza kufanya kazi tuliyotafuna.
Hii nahisi ile dawa sasa hivi sasa ndio inaanza kufanya kazi vizuri, inapanda taratibu taratibu.
Inapanda kichwani. Aha. Kishapanda kichwani inakuja mdomoni kwa wale mambo tutakayoongea.
Hata mimi nahisi ni hivyo. Nahisi kabisa ni hivyo, yani nahisi ile dawa sasa ndio imeanza kufanya kazi vizuri.
Kama zinaenda.
Ikipanda kichwani ni tukiongea kitu tu yule bwana anatufuata.
Ah. Kweli hajashtuka. Hii ngoma inafanya kazi kweli.
God have mercy upon us.
Yaani sasa hapa hiyo baadaye sasa. Yaani hapa kilichobaki ni kukimbia. Ni kukimbia tu kwa kweli. Au hapa sasa hata nikikimbia Nenda tena kule nyumbani kwangu kule si ndo moto kabisa kule. Yaani hapa nikukomaa tu hapa hapa. Nashinda tu huko nje au nakaa ndani natulia kimya, natulia kimya. Akija atapiga hodi, atapiga hodi, atapiga hodi, natulia. Au nikushinda tu huko nje, narudi hapo usiku saa 6, saa 7. Huyu Junior kaniacha kisanga sana alafu hata hapatikani. Simu inaita tena. Nani tena huyu sasa hivi? He, Junior. Oya.
Vipi ndugu?
Ndugu yangu bwana, nilikuwa nakupigia upatikani. Hapa kuna mtu alikuja hapa bwana, sijui anadai madeni. Sasa nikawa nakupigia ili nikuulize kama nilipe ama vipi.
Ya, ni kweli ndugu, ilikuwa sipatikani, simu ilizima chaji. Ila nishaongea na mwenye nyumba. Nimelipa deni la mwezi uliopita na mwezi huu pia nimelipa. La maji na pia na umeme nisha clear. Wewe kuwa na amani tu.
Sasa ndugu yangu, yaani usijali kweli hapa amefika hapa kwamba anadai deni hivi na hivi. Sasa mimi nikaona nisikusumbue, nilikuwa najaribu kukupigia kwamba nikuulize ni kweli ni nilipe hilo deni. Kwa hiyo hapa nilikuwa natoka nikatoe hela ili nilipe hilo deni. Sasa kama ushalipa basi ndugu yangu bwana. Sawa sawa ndugu yangu, asante. Fadhali.
Mama tayari mimi nishapata nywele zake, nishazipeleka kwa mtaalamu. Anachosema nilichobaki tu ni kupeleka tu mtihani.
Sawa mwanangu, hata mi sifurahi kwa hilo, maana kila siku unapata zero. Yaani wenzako wanajitahidi shule wanasoma, we kila siku unapata zero mwanangu. Yaani naumia kwa hilo mwanangu kupata zero. Hata mganga alishaniambia hilo.
Sawa.
Unasubiri nini sasa mwanangu? Nenda kafuate mtihani wake hata sasa hivi. Unasubiri nini sasa?
Sawa, ngoja niende nikachukue mtihani wangu.
Ah, sawa. Subiri kwanza. Ikiwezekana mwambie mganga hakombe akili zake zote akupe wewe. Si unaona dada zako wote wako nyumbani wanasubiri kuolewa.
Sawa. Ndio.
Wewe je, utafanya nini? Aya, nenda haraka.
Sije 5,000 5,000 tu.
Ndio maana nikasema mimi kwenda uhakika.
Afu unaitegemea.
Uhakika ninao.
5,000 ipo kweli?
Kwa hiyo tunatoka.
Uhakika ndio, na nauli mnyewe mnazo.
Tunazo.
Mnaweza mtatembea kwa kama
Tuna kutembea ujao. Sio kama ndio wale watu tuwapange yani marafiki ile.
ila uhakika ni tarehe 1 bwana.
Sasa mwanangu kuhusu shule vipi sasa? Maana mwanangu wewe una pasi sio poa yani mwanangu. Unatumia unafanyaje mpaka unakuwa unafaulu namna hiyo? Unafaulu kinoma mwanangu. Sasa mwanangu wewe unafanya kwenye mitihani yako jinsi unavyofaulu, hebu nielekeze nielewe na mimi.
Njia ninayotumiaga mimi ni kusoma kwa bidii na kumwamini Mungu tu.
Au na njia yote ambayo unaitumia?
Hamna.
Basi mimi nilikuwa na shida na mtihani wako ambao umefaulu kidogo, ili na mimi niangalie jinsi ambavyo unajibu maswali ili na mimi niweze kujibu katika mitihani yangu.
Wasikilizeni, hamna mada zingine za kuongea? Hizo mada zenu za shule mi sizitaki. Kama hamna mada nyingine bora mnyamaze. Mi nishazoea kufaulu kwangu 4, 3, 2. Kwa hiyo kama hamna mada zingine bora mnyamaze. Mi nawahi vitu vyangu sasa hivi naongelea mada za shule. Hamna mada nyingine niondoke.
Wewe bwana nenda bwana.
Kama hutaki nenda.
Sasa tunaongea vitu vya maana unaongea ujinga, nenda. Wasa mwanangu, kwa hiyo vipi sasa kuhusu mtihani mwanangu? Mimi nahitaji mtihani.
Shida sio mtihani. Shida ni vizuri zaidi tungekuwa tumetenga muda kwa ajili ya kujisomea.
Sawa, hiyo ni nzuri pia, lakini kuhusu mtihani nao ni muhimu, maana sisi nitakuwa naangalia jinsi ambavyo nao unajibu na mimi nitajifunza kupitia wewe.
Sawa, mimi mtihani nitakupa lakini unirudishie.
Ndio nakurudishia mtihani wako.
Sawa, mtihani upo nyumbani, tuondoke ukachukue.
Poa.
Kaka, yeye wifi hajarudi?
Bado hajarudi. Niliongea naye kwenye simu akanielekeza kwamba anaweza akarudi wiki ijayo.
Ah, ila nimemiss wifi yangu jamani.
Hilo haina shida kwa sababu yule haongeagi uongo. Akikwambia siku fulani nakuja, basi huwaga anasema ukweli.
Kaka, ile juzi niliporudi nyumbani mume wangu hakuzungumzia kitu chochote. Hata mimi kaka nilishangaa. Yaani kakangu, nilikuwa nakudharau sana tena sana, Lakini kwa sasa kakangu nakupigia saluti. Ila tu sema kakangu, nilikosa muda wa kuja kukushukuru. Ila nimeona leo nije kakangu nikushukuru. Asante sana kakangu.
Hilo haina shida, ni moja ya jukumu kusaidia familia. Kwa sababu mimi siwezi kukuona dadangu unahangaika wakati mimi nina uwezo wa kukusaidia. Hilo haina shida. Yaani hapo ni mwanzo tu wa kumsaidia mtu ambaye ni ndugu yako. Kwa nini nimuone dadangu anahangaika wakati mimi nina uwezo wa kukusaidia, nikaamua nikusaidie dadangu.
Nashukuru kwa hilo. Alafu kaka, kingine nina jambo langu. Sijui kaka inawezekana.
Jambo gani hilo?
Kaka, mimi mume wangu ninataka awe ananisikiliza. Kuna mambo anakuwa hanisikilizi. Yaani ukimwambia hili hasikilizi, ukisema hili hasikilizi. Nachotaka kakangu unisaidieni tumfunge yule mwanaume. Kila nitakachokisema kakangu anisikilize mimi tu. Sijui inawezekana kaka.
Hilo jambo linawezekana. Ila ukiniletea tu vitu vya umuhimu kama vile boxer yake, sijui inawezekana kupatikana.
Kwa kaka nikileta tu boxer mambo yote yanakuwa mazuri.
Yaani yanakuwa mazuri zaidi na kuliko unavyowaza wewe.
Basi kama kaka tatizo ni boxer, basi mimi nitaileta ile boxer.
Hilo limeisha.
Leo leo kazi ipo.
Mke wangu naye bana bado hajafika. Sasa hizi funguo inakuwaje? Au ngoja niziweke hapa. Nitamtumia meseji. Atazikuta.
Elia! Upo nje ya muda Elia. Muda. Tunahitaji kafara hiyo Elia.
Lakini si nilisema nitatimiza. Mbona ile ya kwanza nilitimiza? Nilitoa mke wangu na mtoto.
Sawa, lakini una kafara tatu Elia. Mbona hii inakuwa ngumu sana?
Lakini hii hapa ya sasa hivi ina ugumu kidogo. Inahitaji muda. Na ugumu wenyewe unasababishwa na kaka yake na mke wangu.
Sawa, lakini sasa zingatia Elia. Haya ni makubaliano. Haya ni makubaliano Elia. Ukishindwa utaondoka wewe Elia.
Mimi sitaki kufa.
God have mercy upon us. God have mercy upon us.
Sasa bwana mganga bwana, mimi nimekuja bwana. Mimi bwana nimekuja nikupe taarifa kwamba ile siku yetu bwana imesha, yani kwamba imeshafika bwana, imeshawadia. Sasa unaniambia bwana baada ya siku 7 ndio upake hiyo poda unakuwa uonekane, unapaka pembe nne, kwani hapa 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 na hapa. Nakumbuka. Sasa bwana leo ndo siku ya 7 imefika, nimeona nije nikupe taarifa kwa mimi ndo naenda kufanya jambo langu huko.
Kwani siku zishafika tayari kwani?
Tayari siku 7 ndo leo. Yaani mimi mwenzako mimi nilikuwa hata sisahau. Yaani mimi hata hiyo poda ulionipa. Mimi nilikuwa naitunza. Yaani sieki sehemu mbali na mimi. Yaani tangu ulivyonipa ile siku ile, mimi nikienda kuoga, naichukua, naiweka pembeni isiloe, nikishamaliza kuoga, narudia nguo zangu sababu nguo zangu ndio hizo hizo tu. Kwa hiyo naivaa, naiweka mfukoni, muda wote natembea nayo mfukoni. Si hapa. Unaona? Nayo. Kwa sasa hapa ndo nimekuja nikupe taarifa, naenda kuchukua tu mihela yangu.
Kama umeziweka yani.
Sasa si za kwangu na kwa sionekana kwa naenda kuchukua tu, hamna shida.
Basi sawa, mimi nikutakia safari njema.
Sawa, sasa mimi basi ngoja nikachukue kule kwa sababu nafika kuchukua huko kwa kuna wakala moja hivi nakuwa na timing, namwangalia kwa mbali yule pale. Afu najipaka tu poda zangu naingia tunasoma na kwa sionekana nachukua tu mihela yangu.
Hamna shida.
Hamna shida.
Hamna shida, safi kabisa.
Mimi ndo naelekea sasa huko.
Yaani wewe kuwa na amani tu. Kuwa na amani.
Sina kwa sionekani. Basi ngoja nikuache.
Hamna shida. Janioa lakini. Hamna shida neno.
Yaani kukuacha sina kuacha tu hapo.
Si unaniacha hapa nimesimama.
Haya.
Yaani wewe Mungu tu akusaidie tu ya IC.